Wewe mzee kama unanifuata mpaka kwenye kazi zangu, unanifuata mpaka kwenye matambiko yangu, unanitafuta nini kunguru wewe? Una shida gani na mimi kwenye kazi zangu?
Unapotamka jina la Biudi litamke kwa nidhamu na heshima. Sio jina dogo la kutamka tamka tu unavyotaka wewe. Ni jina moja kubwa lenye thamani hapa duniani. Uwe na adabu unapotamka jina hilo. Umeelewana?
Na spidi namwachia Mungu atakuchapa mwenyewe.
Nte, une, e, mteule. Aya o, aya o, aya o, aya o, aya o, aya o, mteule. Aya o,
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Njoo huku.
Naona uko unaendelea na shughuli zako hapa za kona.
Karibu basi. Sasa unakaa mbali tutaongeaje bwana na wewe? Afu mimi bwana wewe unanichanganya wewe. Unajua mimi nikikuonaga wewe najua uko mambo safi. Labda babu akakutuma kuna uhondomoro.
Shikamoo.
Mara ba ujambo.
Sijambo.
Hey, za huko nyumbani kwenu?
Ah, salama kabisa. Sijui hapa mnaendelea.
Sisi hatujambo, babu hajambo.
Ah, jambo kabisa.
Aha.
Nyinyi hapa mnaendeleaje?
Si kama unavyotuona hapa. Na ndio nahangaika na vikuni hivi mwali wangu leo nataka kula makande.
Hapo. Naam.
Karibu sana.
Asante. Kama kawaida yako hiyo.
Nimekuja kutulia hapa kwenye upepo upepo hapa.
Sawa kabisa.
Nawaza mawili matatu.
Nashukuru sana.
Sasa. Babu bwana, bora umekuja. Nipo hapo nawazawaza, nafikiria. Nawaza, huyu mzee kila siku ananiambia mimi ni tajiri. Tena mkubwa sana nisiyefananishwa na yoyote hapa kijijini. Ni tajiri mkubwa mpaka huko mbele. Sasa nikijitazama maisha yangu mwenyewe nilionayo, si mtu ambaye anaonyesha kwamba nina hali ya utajiri, bali ni mtu ambaye nipo watu wananidharau, wananichukulia kawaida. Hata mimi mwenyewe kuna wakati hata pesa sabuni Sometimes nakosa na kufuata wewe mwenyewe babu yangu nisaidie. Sasa kila nikitafakari hilo jambo nashindwa kuelewa kwamba mimi ni tajiri wapi? Ni tajiri kivipi? Yaani utajiri wangu uko wapi? Na ni kwa nini mimi unakaa unaniambia mimi ni tajiri afu sina nachokiona mzee wangu?
Mimi nikwambia Mrudi. Kwanza hapa ulipo naona.
Ndio babu.
Hapa ulipo kuna watu wamekuzunguka, watu wa sawa ukweli, watu wenye heshima zao,
Maana hizi kuni ndogo zikikaa pale jikoni zimeisha. Ehe. Sasa nikiweka haya makubwa najua nikiyaweka haya. Ah, mahindi yatachemka, maji yatakauka, yatachemka hivyo hivyo. Eh.
Sasa mama, mimi nimekuja hapa.
Eh.
Mama, mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Kama jinsi unavyojua. Mama, mimi yule mtoto sipendi kabisa kumuona, yani kifupi simpendi, yani sipendi kumuona, yani sipendi kabisa kumuona kabisa.
Ah. Sasa mwanangu unataka tufanyeje?
Yani kwa kweli mama, nimefanya kila njia, nimefanya kila kitu unachokijua, nimefanya kila njia lakini nimeshindwa kabisa. Kwa hiyo ningeomba ungenisaidia ningefurahi sana.
lakini kwa sababu wewe huna macho ya nyama ya kuona, ndio huwezi kuwaona kabisa hao watu. Haya ninayokuambia utakuja kuyaona baadaye, kila siku zinavyokwenda. Utakuja kusema babu kweli alikuwa anasema kweli.
Kweli babu?
Nakwambia ukweli kabisa.
Jambo dogo sana hilo. Kazi yote niachie mimi. Mimi niachie kazi. Kitu kidogo sana kwangu hicho. Yeye ana nini? Eh? Ana njia gani za kufunga sisi tushindwe kupita? Eh? Basi niachie mimi. Wewe usijali. Eh? Basi limekwisha hili. Na hivi ukiondoka hivi hata kuni zote naacha. Sibandiki makande.
Nzuri sana mama, nimefurahi sana.
Yaani furahi mwanangu. Ah.
Basi sawa mama, nakukubali sana.
Haya mwanangu, karibu sana.
Ah, asante.
Hapa umefika. Haya mwanangu. Eh? Haya, msalimie babu.
Sawa, ubaki salama.
Haya.
Ambaye huyu kunguru huyu mimi lazima nijue kazi yake inatokea wapi, nguvu zake. Huyu mlinzi huyu ananisumbua. Kivumbi, Kivumbi,
Unajua katika hii dunia kila kitu babu kinakwenda polepole, usiwe na haraka. Wahenga walisema haba na haba hujaza kibaba, mpenda nyingi na saba mavuno yake msiba.
Ah, hilo ni sahihi. Kweli kabisa babu.
Umeelewa bwana?
Nimeelewa babu.
Yaani kidogo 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 mpaka kibaba kinajaa.
Kinajaa.
Lakini sasa ukitaka mara moja tu umekijaza utapata matatizo.
Hapo nakuelewa vizuri kabisa.
Sio kwamba utafiwa. Ukweli ni kwamba wewe huna pesa lakini unataka upate milioni 50. Sasa una kazi gani ambazo utapata hizo hela?
Ah, changamoto. Ni changamoto.
Sasa tatizo lake mwisho utakwenda kuiba. Kifo chako kitakukuta.
Nishindwe mimi. Yeye nani? Kwa njia gani walizokuwa nazo ili mimi nishindwe? Katoto kenyewe kale. Eh? Nikakafanya kapa. Kafanya kaputo. Kapa. Kampa. Kwisha kazi. Kuna habari yake. Kwanza hata mkande. Si yuko wapi? Hata bandika mwenyewe makanda. Mimi acha nifanye kazi yangu kwa kafanya kazi yangu ya.
bana, mimi nataka kujua wa nguvu zake.
Zipo kwenye makalio yake au kwenye miguu yake? Kama ni makalio, mimi nakwenda kukata sasa hivi. Nguvu zake ziko wapi huyu?
Mimi niseme kwamba natamani sana. Natamani hiyo siku iweze kufika, niyaone kwa macho yangu mafanikio hayo, niuone utajiri huo kwa macho yangu. Na natamani watu hao na wasema pia siku nianze kuwaona. Kweli
Tatizo makubwa sana. Kila kitu paka upate kidogo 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 kidogo. Kwenda. Lakini sasa unapotaka upate utajiri mara moja, ndio hapa mara polisi wamefika pingu,
matatizo.
matatizo mengi tu utayapata. Sijali Mungu, kwa sababu tuko katika dunia, wala usijali kabisa, utafanikiwa.
Maharage mabaya, sio manunua wapi? Nimekuagiza kwa vigendo anaiva. Jamani.
Mimi nimenunua kwa Hasani, nimekuta yupo.
Wewe nao unachezea simu vipi? Wewe si mtoto mdogo unachezea simu yangu. Unajua kabisa umeme hakuna, unacheza cheza tu magame kipuuzi. Ndio kuchambua maharage hivyo au?
Inguvu za Ramadhani kama ziliwa Monica. Monica ni bikira, ntalazenzera n'umuhungu wose. Mkwalo tembeye n'umuhungu wose. Mkwalo tembeye n'umuhungu wose.
Hodi jirani.
Karibu. Karibu jirani.
Haya. Hodi kabisa.
Tembeye n'umuhungu wose. Basi zia nguvu zake zilafa.
Hapo mmenichanganya. Mmeongea na kilugha sijui cha mzimuni, sijaelewa hapo.
Zilafa.
Anakufa.
Kwisha.
Nifafanulia Kiswahili jamani.
Nimesema hivi, nguvu za Ramadhani kama zipo kwa Monica. Monica ni bikira, hajatembea na mwanaume yoyote yule. Akitembea na mwanaume yoyote yule kabla ya kuolewa, basi nguvu za Ramadhani kama zinakwisha.
Sasa mama, si ninacheza game tu mara moja.
Aha, kwa mmeo ndio utakuwa unacheza game huku chakula kiko jikoni kikiungua. We mtoto usinitie aibu wewe.
Hodi. Hodi jirani.
Karibu.
Karibu jirani.
Haya. Hodi kabisa.
Karibu Monica, karibu.
Haya.
Karibu jirani.
Haya, asante jirani.
Karibu tupo.
Haya.
Nitakiti hapo mama kae.
Nika kwenye kiti au hapa kwenye mkeka.
Na uzee tena, nyosha miguu.
Ah, sawa.
Karibu.
Karibu tupo. Lakini hapa kama nilikuwa na sikai sijui. Wewe tu nikae kwenye nyoshe miguu. Manake.
Za siku.
Hai. Salama, habari za hapa? Ah, jamani nimechoka mwenzenu. Niko hoi.
Maana nimesikia binti anaumwa.
Ndio.
Basi nikasema leo ngoja kwanza nikamuone. Hivyo kukaa tu hivi hivi bila kumuona kwa kweli sio vizuri.
Na sio uungwana.
Umeona? Hey. Basi
Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu yuko salama.
anaendelea vizuri eh?
Ndio.
Haya. Jamani, hebu naombeni maji kidogo maana koo lote limenikauka.
Hapo sasa sawa. Basi huyo kapatikana huyo. Imekwisha hiyo. Unaweza ukaenda baba. Unaweza ukaenda. Halo. Nakipata mashida. Wewe sasa Monica amekwisha. Kivumbi. Maana anaondoka kwa kivumbi na anakuja kwa kivumbi. Huyo kama sasa amekwisha. Hapa ni kuwapigia tu washirika wenzangu. Waje hapa sasa ili wajue nini kinachoendelea. Malika eti Monica. Baada kumwita na nchanganya una hasira. Washirika, huyo sio mgumu kupokea jamani. Hebu njoeni, kuna tatizo.
Kaza mwendo na wewe. Ha? Yaani mtoto anadeka jamani.
Ndio.
Yesu hata nifanye nini?
Kudeka wakati wake. Mwache adeke mtoto.
Kazidisha, kazidisha, Si kila siku mimi ni nani wa kusema tu.
Ana wewe. Watoto wote ndivyo walivyo.
Kazidisha jamani.
Asante mwanangu. Asante mwanangu wangu. Asante Mziwanda.
Chambua maharage hapa.
Sawa mama, lakini vimarage vidogo tu nataka tuchambue wote.
Sasa hivyo ni mtoto wa kike ama ni wa kiume? Mbona shindwa kukuelewa? Ukanimwagia maharage nitakuchapa.
Afadhali. Maana nilichokuwa nakiona jamani.
Maana yameoza.
Nisaidie kuchambua hapa maharage.
Maharage robo tu nataka tuchambue wote.
Wewe ni binti tambua. He, shauri yako. Nakufundisha maisha tu hapa.
Kwa kweli. Nimeona mama Husna. Nimeona bora hata nimeteka zawadi mtoto.
Jirani.
Kwa kweli.
Una upendo.
Huu ndio ujirani.
Asante.
Haya mwanangu.
Asante Mama Monica.
Asante.
Haya, japo ufue kafomu kako kale.
Sawa mama.
Jamani.
Jamani.
Nimeona hela sina kuleta kikubwa lakini kidogo nijitahidi.
Asiyekufaa kwa ziki sio rafiki. Asante sana jirani.
Haya, basi hakuna shida mwanangu. Haya. Basi mimi mnavyoona si niwaage. Hili jua kali kwa kweli.
Jua kali.
Mimi naona niwaache hapa.
Kipupwe hichi.
Kwa sababu nimekuja haraka haraka. Mama Husna. Jua kali.
Jamani, mimi sitokushindikiza hata.
Tani chambueni tu mboga.
Haya. Tawambia huyu mwenzie aje amuone mwenzie baadaye.
Sawa. Sawa kabisa.
Pole. Ndio kama umechoka.
Miguu. Nimechoka na hii miguu tena ishakuwa ya utu uzima basi shida.
Pole sana.
Na tabu mimi hii miguu.
Zee.
Acha mama wewe. Toka tukotokea huko.
Na hii mili hii tulioipata hii. Balaa kabisa.
Mbona hatari?
Mnafanya mazoezi.
Kwa kweli.
Unatucheka.
Kwani utani mwanangu?
Mimi ananicheka eti kimbaumbao.
Haya. Kwa elini.
Babu, tumeitika.
Wito wako.
Jamani, siri ya huyu kunguru nimeipata. Kumbe tatizo kubwa, Monica bado bikira, anatakiwa mtu akwenda kumbaka. Akibakwa yule tu.
Mteule. Walimwona akitembea peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni. Mteule.